Ambayo na mpaka saizi ninayo hiyo nyumba, lakini kulingana na mizigo ambayo niliibeba iko hapa kupita Itula. Kulingana na mizigo niliyokuwa nimeibeba, kwa kweli ilinitesa. Najua hata mke wangu hivi nadhani halifahamu kiundani, ila kwa mtu kwa mtazamo wa haraka,
Mke wake yuko wapi? Yuko wapi mke?
anaweza akachukulia kwamba huyu kijana anapita na pikipiki tu, mradi kapo hapo kanapita. Mimi ni mtu mkubwa, hilo nalo lisema ni kweli, na nilirudi hii nchi nikatambua huku ni wachawi, na kweli hakuna aliyenisogelea na hakuna aliyenijaribu, ila mimi yalinitesa. Unapoingiza pesa wajanja wanabeba. Lakini siku ya siku nikasema, kwa nini nateseka?
Ulikuwa na dawa aina gani? Hiyo dawa yako ilikuwa na maajabu gani?
Ile dawa mimi kwa jinsi nilivyokuwa naitumia, nina uwezo wa kuchemsha maji yanatokota kama chai, na nina uwezo wa kumwogesha mtoto na siungue hata kidogo. Na hiyo dawa nilikuwa na uwezo wa kutengeneza mimi, na hiyo dawa nimemiliki zaidi ya miaka 20. Ila tu kuna dawa moja ambayo niliyokuwa nikiitumia kifahamu mke wangu, lakini hiyo dawa niliyokuwa nikiitumia zaidi ya miaka 20, leo na miaka 40. Jiulize, maisha yangu bado yako chini. Je, ninakoelekea wapi? Watoto 6, wa saba amemaliza sekondari na miaka 3, bado nahangaika. Ukienda kwa mganga unapigwa, ukija huku unaliwa. Sasa mimi nitaishije hapa kijijini na nyumba zaidi ya 6? Leo niombe 10,000, haki yangu sina, sina hata 100.
Nyumba sita ambazo tofauti umefyatua wewe.
Nimefyatua mwenyewe kwa mtumishi Baraka, nimetandika kama hata milioni imefika huyu. Lakini leo niulize, hata hebo sina. Leo hii tunasikia neno la Mungu, tunaona aibu kwenda kusali au kwenda kutubu. Unachomuogopa nini? Unashindwa kumwogopa Mungu, leo unamuogopa binadamu. Huyo binadamu atakuletea chakula? Anayetoa chakula ni Mungu peke yake. Mimi nimezaliwa kwenye Uislamu, baba yangu ni swala 5, na akisema leo halitui na halitui. Lakini leo anasema huyu kijana kafiri. Mimi sio kafiri, nimezaliwa kwenye ndoa na mama yangu, tumezaliwa wawili. Baada ya baba yangu kufariki kukimbia Uganda, kila mmoja alifuata maisha yake. Mwaka 92 nikaanza maisha. Huyu binti namfahamu vizuri sana, ila walio wengi wanasema hawala yangu, huyu ni mdogo wangu. Na sasa ninachokisema, vijana wenzangu, tubadilike. Watu wanatoka CCM akienda Chadema wanasema kachanganyikiwa. Mimi atakayesema kachanganyikiwa basi atanibariki, na nitaendelea kusali na nitaendelea mpaka siku ya mwisho, na sitaangalia kwamba leo mke wangu amenisusa kwa sababu umeenda kwa Yesu, umejiunga Freemason. Kama ananisaidia nitajiunga, kwa sababu anayekusaidia ni mwema kuliko anayekusaliti. Leo wengi hapa namba 4 wananicheka, huyu kijana anafanya kazi, mara anakula vizuri, anakula dagaa wala nini, dagaa wazee haziwezi kamaliza 500,000 kwa mwezi. Basi kuanzia sasa mzigo wangu nimeutoa, nimeukabidhi kwa baba yetu, na sasa pale nyumbani niko mweupe, mlinzi wangu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo atakayesema kwamba leo hii sasa huyu Mnyamwezi nikamwangie, anajiwangia yeye na maisha yake. Mimi sasa hivi ni hapa kazi, mimi na kikozi kazi, na nitaendelea kufanya kazi, kwa sababu sitegemei niende kwa pastor, kwa mheshimiwa baba, mnaomba msaada. Sitaki nimpe mzigo. Saizi nyumba yangu nafunika turubai, walio wengi wananicheka, atatoa wapi? Nawapa wiki 2, nisipowezeka hiyo nyumba, basi ujue mikono yangu zimekatika. Wanasema Kajumba kaka analala kwenye turubai. Mimi nasema tu ule ukweli. Mwenye kibanda anayemiliki kibanda kwangu alikuwa hafikii hata robo tatu. Mimi kwa siku naingiza 70,000, 50,000. Ninachokisema sijipendezeshi, matajiri wako hapa. Kuna nesi pale Mama Kevi, kuna mtumishi hapa.
Na saizi natenda pale kwa watumishi, ila kuna mambo yaliingiliana. Wao wanaweza wakasema mtumishi katudhulumu. Mimi sijadhulumu na sijawahi kudhulumu. Na popote walipo wawe na amani ya kuwalipa mali yao. Na sasa hivi nimeokoka, nawapa ndani ya wiki 2, popote alipo. Mizigo niliyokuwa nimeibeba ndugu zangu ni mizito, nisingeweza hata kumkabidhi. Video nilikuwa namiliki vya milioni 800,000. Leo hii kwa kweli sina chochote. Nikipandwa hasira nashika skrini na tupa na bamiza. Wasioona wanasema anapiga yeye. Mzigo niliokuwa nao ulikuwa unanitesa. Nadhani huo mzigo nimeukabidhi, na naomba mke wangu apite mbele. Namtambulisha mbele za watu kwamba nimeuchoma.
Haleluya, haleluya. Njoo mke wake, njoo, njoo tukuombee, njoo tukuombee. Au bado wewe hujaamua sawa sawa? Njoo tukuombee. Bado hujaamua sawa sawa. Rudi utaamua taratibu. Yuko hata mabobu pale hajaamua sawa sawa, naye tumemwacha ataamua taratibu. Ataamua taratibu. Lakini tuwatangazie kwamba kama mnataka mjue dawa aliyokuwa nayo na ilivyokuwa inafanya kazi, jioni muingie kwenye mtandao Facebook.